Siku tatu za kumtafuta Mungu. Kanisa la Pentecoste Neno kwa Maombi likaona vema kuingia kwenye mfungo wa maombi ya siku tatu kavu bila kula. Siku ya kwanza ilianza kama unavyoona, watu wakiwa na nguvu kubwa ya kumtafuta Mungu na shauku ya kuona uso wa Bwana. Kadri muda unapozidi kwenda, watu wakazidi kujichochea zaidi katika kumsogelea Bwana, na ndipo utakapoona baadhi ya watumishi wa Mungu wengine wakipiga magoti, wengine wakimtafuta Mungu kwa nafasi mbalimbali. Hii ilikuwa ni usiku sana, lakini watu hakukata tamaa vile anavyomtafuta Mungu. Na utaona mchungaji naye akajaribu kuonesha nafasi yake, namna ya kumtafuta Mungu katika hali ambayo si ya kuweka matabaka. Kwa hiyo wote utaona walikuwa pamoja katika hali ya kumtafuta Mungu. Nguvu za Mungu zilionekana kwa viwango vikubwa. Makundi makundi ya watu walijigawa kwa ajili ya maombi. Wengine walipiga magoti, wengine walisimama, wengine walikuwa wanatembea kiasi tu Mungu aweze kuonekana kwa ajili ya maombi hayo. Mungu hakunyamaza, alizidi kushusha nguvu zake za Roho Mtakatifu katika kanisa la Pentecoste Neno kwa Maombi. Watu hawakuwa wengi sana walioamka kwa ajili ya maombi haya, lakini kwa wale ambao walipata nafasi ya kimaombi, utaona vile ambavyo Mungu alizidi kuonekana. Ikafika mahali mwili ukaanza kuchoka, lakini roho ilazi. Ilitimia lile neno ya kwamba roho ilazi, lakini mwili ni dhaifu. Basi utaona kuna neti ikafungwa huku nyuma, utaona kuna sehemu ya kulala ikatengenezwa ili kila mmoja apate nafasi ya kuweza kupumzisha mwili ambao kuna wakati unachoka. Utaona sasa baadhi ya miili ikawa imechoka kiasi cha kwamba hata kupiga hatua ikawa ni mtihani. Lakini Mungu hakutuacha, alikuwa pamoja na sisi. Hii ikawa ni siku ya pili ambayo ilikuwa ni ngumu sana, kwa sababu katika hali ya kawaida nguvu za kwanza zilikuwa nyingi, lakini baadaye njaa ilipokolea hali ikawa kidogo tofauti. Utaona watumishi wa Mungu miili ikaanza kuonesha udhaifu katika hali ya kupungua, lakini pia katika hali ya kuchoka. Lakini bado usiku na mchana tukaendelea kumtafuta Mungu. Utaona watumishi wa Mungu sasa wameamka na mwamsho mkuu, ambapo tukapata mgeni ambaye alisimama pamoja na sisi katika maombi. Utaona nguvu mpya tena za Roho Mtakatifu zikaonekana, na hapo kila mmoja akaanza kunena kwa lugha sawasawa na Roho Mtakatifu alivyomuongoza. Ilikuwa ni baraka sana kiasi cha kwamba hakuna mtu alitamani nafasi ya kuwa karibu na Mungu ipotee. Na ilikuwa ni shida sana kwa wale ambao walikosa nafasi hii, maana kila mmoja alipata nafasi ya kujimimina mbele za Bwana. Utaona ni baadhi ya picha zinazopita zikionyesha mama yetu naye akasema, acha nisimame nami nimhubiri Kristo. Akapokea nguvu mpya ya kuanza kutupa neno la Mungu kwa namna ambayo Roho Mtakatifu alimuongoza. Utaona ni ujumbe huu anatoa kwa ajili yetu.
Na yote hayo ni kwa sababu ya kumtafuta Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Baadaye utaona ni nafasi ikaendelea tena maombi. Watumishi wa Mungu wakaendelea kuomba, na hii ikawa ni siku ya mwisho ambayo japo mwili ulichoka, lakini tukawa tunatumaini ya kwamba safari yetu sasa inakaribia kufika mwisho. Basi tukaanza kuimba nyimbo za matumaini, huku usingizi ukiwa ni mkali na njaa inauma sana, lakini Mungu hakuweza kunyamaza kwa ajili yetu. Tunamshukuru Mungu kwa kumaliza mfungo wa siku tatu kavu. Kama si Bwana aliyekuwa pamoja nasi, basi Israeli na aseme sasa. Mungu alitutetea, watu walilagalaga chini, walilala na kuomboleza, lakini Mungu hakunyamaza kwa ajili yetu. Mungu alitushika mkono na kututia nguvu. Hivyo nikukaribishe katika mifungo mingine inayoendelea ambayo itakuwa inafanyika hapa Pentecoste Neno kwa Maombi, Dar es Salaam, Tabata Kinyerezi, msitu wa nyuki. Nyuma kidogo tu ya huo msitu utakuta kanisa letu ambalo tunamwabudu Mungu hapo. Mungu akubariki sana. Kwa mawasiliano zaidi unaweza ukapiga simu namba inaonekana kwenye skrini yako. Ubarikiwe sana.